Na wanahabari kwa kuweza kufika katika shughuli yetu hii leo jioni. Tumetoa tangazo sio muda mrefu sana, lakini mmeweza kujitokeza kwa wingi, kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Tunawashukuru pia wenzetu wa Azam TV kwa kuendelea kutuunga mkono katika safari hii ya kuwahabarisha wananchi, hususan wapenzi wa soka na mashabiki na wapenzi na wanachama wa Yanga. Leo hii kama nilivyosema, ndugu yetu Bwana Nugas, tumekutana hapa kwa vyote tuna jambo la kuweza kulizungumza na kulifikisha kwa jamii. Nichukue fursa hii kusema kwamba kama mnavyofahamu tuko katika wiki ya wananchi. Tunaendelea na shughuli mbalimbali za wiki ya wananchi ambayo inafanyika kote nchini, lakini tukitambua kwamba tarehe 29 siku ya Jumapili itakuwa ni kilele cha wiki ya wananchi. Na kama tunavyofahamu, siku hiyo ndio siku kubwa katika wiki ya wananchi. Nini kitafanyika katika siku hiyo? Kama ilivyokuwa kawaida yetu, tutakuwa na tukio kubwa la utambulisho wa wachezaji wetu wote, kikosi kamili cha klabu ya Yanga ambacho kitashiriki katika mashindano mbalimbali msimu ujao. Kwa hiyo ni fursa pekee na adhimu ya watu wote kuhudhuria na kufahamu kikosi kamili cha klabu ya Yanga. Yamesemwa mengi na yanaendelea kusema mengi, lakini finali au mzizi wa fitna ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo kutakuwa na tukio hilo, lakini pia kutakuwa na burudani mbalimbali za muziki kutoka kwa wasanii wa nje na wasanii wa ndani. Pia katika eneo hilo kutakuwa na surprise kubwa. Kwa hiyo ni siku ambayo ukiitazama imesheheni matukio mengi sana ambayo mtu asingependa kuyakosa. Kwa hiyo ni wasihi wanachama, wapenzi, washabiki na yeyote yule ambaye ni mpenda burudani basi aweze kuhudhuria siku ya tarehe 29. Tiketi kwa ajili ya tukio hilo zimeshaanza kuuzwa kupitia wenzetu wa NCAT. Wote tunafahamu, kwa wale ambao ni wazoefu wa kuingia katika uwanja wa Taifa, tunajua ni namna gani mfumo wa kuuza tiketi ulivyo. Kwa hiyo ni wasihi pia watu kwamba ni vyema tukanunua tiketi hizi mapema, kwa sababu kwanza moja, mahitaji yake ni makubwa kuliko ambavyo labda uwanja unaweza ukachukua watu. Kwa hiyo usitarajie ukasubiri mpaka siku ya mwisho ukanunua tiketi, nafasi ni kubwa sana kwamba zitakuwa zimeisha kabla wakati huo. Kwa hiyo ni wasihi watu wanunue mapema na tujitokeze kwa wingi mapema, ili pia kufanya ule utaratibu wa kuingia uwanjani kuwa rahisi na rafiki. Tuna uzoefu wa tukio la mwaka jana, lakini pia katika mechi kubwa ambazo zinahusisha klabu yetu kumekuwa na changamoto ya uingiaji wa uwanjani. Ni kwa sababu tu watu wanapenda kuja dakika ya mwisho kwa ajili ya kuja kuingia uwanjani. Siku hiyo sio siku ya kucheza mechi moja tu ya kirafiki. Ni tamasha, ni siku ambayo inaanza mapema sana. Kuna burudani nyingi mno. Kwa ni vyema mtu ukafika mapema, uje na familia yako. Ni siku ya outing ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ukitaka kuja dakika za mwisho utapata usumbufu ambao sio lazima na utakuwa umekosa mambo mengi sana. Viingilio kama tulivyo vitangaza na tutaendelea kutangaza. Kiingilio cha chini kitakuwa shilingi 5,000 mzunguko, alafu kutakuwa na shilingi 10,000, alafu kutakuwa na shilingi 20,000 kwa maana ya VIP B na C. VIP A itakuwa shilingi 30,000. Lakini pia tuna tiketi za Royal ambao hawa watapata preferential treatment, kwa maana kwamba watakusanyika kwa pamoja, watapata chakula katika hoteli hii ya Serena na wataondoka kwa usafiri maalum kwa escort ya polisi mpaka uwanjani, watarejeshwa tena hapa. Lakini pia watapata jezi mbili mpya za msimu ujao. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu kikubwa. Kwa hiyo wakati wengine tukitafuta kwa kununua jezi, wao tayari watakuwa washazipata jezi zao hizo kwa package ya shilingi 200,000. Sio tofauti sana na mwaka jana. Kwa hiyo wale ambao wali test ladha ya kuwa Royal Family mwaka jana wanafahamu exactly ni nini tunazungumzia. Kwa hiyo ni wasii na wengine pia waweze kuingia katika eneo hilo. Na vituo pia tutavitangaza baadaye, na afisa mhamasishaji wetu atatangaza vituo kwa ajili ya upatikanaji wa tiketi hizo. Kwa hiyo katika kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, ningependa nitoe maelezo hayo kwa maana kwamba tujipange, tusikose, tufike.
Tuje tuwaone wachezaji wetu, tuwashangilie, waone kwamba hii ndio familia ambayo tulikuwa tukiwaambia kwamba mnakwenda kwenye familia kubwa ya Watanzania. Lakini pia nichukue fursa hii labda kuzungumzia kwamba tunapoelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi, basi hapo katikati yake kutakuwa na tukio la kuzindua jezi. Kwa hiyo jezi zetu za klabu siku ya kesho zitazinduliwa rasmi. Tukio hilo litafanyika pale Mlimani City katika duka la Anta Sports majira ya saa 5 asubuhi. Kwa hiyo kesho tutapata kufahamu Yanga wataenda kutumia jezi za namna gani msimu ujao. Niwaambie tu ni experience ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Ni jezi zenye ubora ambao haujawahi kutokea. Ni nzuri kuliko ambazo mshawahi kuziona kokote kule. Ile hadhi yetu na sifa yetu kwamba ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, nadiriki kusema kuwa na jezi zenye ubora wa hali ya juu, tunaiendeleza. Sisi hatushindani na mtu isipokuwa tunashindana na ile level ambayo tumeweka sisi wenyewe. Mwaka juzi zilikuwa bora, mwaka jana zikaongezeka ubora, mwaka huu ni bora zaidi. Kwa hiyo designer wetu kazi kubwa aliyokuwa nao ni kuhakikisha kwamba anafanya kilicho bora kuliko kile. Kwa hiyo kesho tutapata kufahamu na tutapata maelezo ya kina kwa nini jezi hizo ziko kama zilivyo. Ni kitu ambacho watu hawajawahi kukiona, na nadiriki kusema ni experience ya tofauti kabisa. Kwa hiyo kesho pia macho na masikio yaelekezwe katika tukio hilo, tupate kuzifahamu jezi na zitatolewa maelezo yake ya kutosha kabisa. Baada ya uzinduzi wa jezi basi zitapatikana kwenye maduka yote ya GSM, ambako ni maduka ambayo yanafahamika, maduka ya nguo. Tuna GSM Msasani Mall, iko GSM Pug Mall, tuna GSM hapa Samora Avenue, Salamanda Tower, lakini pia pale pale Anta Sports kwenye duka lile la Mlimani City zitapatikana, lakini pamoja na duka la klabu pale Jangwani zitapatikana. Jezi zipo za kutosha, kwa hiyo watu wasiwe na taharuki, wasiwe na hamaki. Cha msingi tu ni kutenga fedha yako kwa ajili ya ununuzi wa jezi husika. Baada ya kusema machache haya kuelekea katika wiki ya mwananchi kilele chake, labda watu watajiuliza kwamba mbona mshafanya press kuelezea wiki ya mwananchi? Nini so special mpaka mkatuita jioni hii hapa kuzungumza tena wiki ya mwananchi? Mbona hakuna jipya? Niseme tu kwamba yapo mengi mazuri yanakuja. Wiki yenyewe hiyo siku yenyewe mwananchi itakuwa ni kuna surprise nyingi, lakini hapa pia leo tuna jambo lingine kubwa zaidi. Na nichukue fursa hii kumkaribisha my brother Senzo Mazingiza Malume akaribie hapa, ana kitu cha kusema kwenu waandishi, na mtamsikia anataka kusema nini. Karibu sana.
Thank you very much, Mr. Haji Mfikirwa. Let me take the opportunity also to, for those that are not aware, that this evening we are accompanied by Mr. Gumbo, who's a member of the EXCOM of Young Africans. On my left is Mr. Patenga Aruna, who's also a member of the EXCOM. So we are very safe. We've got the big guns amongst us as we are continuing with this press this evening. Allow me to start by saying a few words that Young Africans ni klabu kubwa, ina historia kubwa hapa Tanzania in East Africa na Afrika Mashariki. Mipango ya klabu hii ikubwa sana. It cannot be managed only by few people. Young Africans is a very, very big club, loved by so many. As such, this club is for everyone. This club is a family. Whoever voluntarily wants to be part of this beautiful club is always welcomed. Every child, a parent, A grandparent is allowed to be part of this beautiful club. And as such, it will be amiss of us not to recognize whoever wants to come and be part of this club, Mjumbe. So, as you are aware that we've got a number of programs that are ahead of us. We started with our transformation. I know people are asking us questions about how far we are. We are moving very, very, very fast because transformation without proper documentation and proper processes, it will create problems for us. So we are ahead with our plans. We are ahead with our restructuring. We are ahead with our submissions of the new constitution and changing the necessary statutes in our club to ensure that we see a true, transparent transformation in Tanzania. Also, as you are aware that this week is Wiki ya Wananchi, as Mr. Haji has explained, that there is a number of programs that we are involved in. One of the biggest things that we are proud of as Young Africans is to bring to our fans and members this fan engagement. We've been talking about it, we've been saying things about it, but now it is in the verge of being materialized so that we can bring it back to our people. So, in those few words, it gives me a pride and joy to be welcoming the son of the soil, to welcome somebody back home. It's also a very big occasion when you are bringing your son, your daughter, or your grandparents back home, knowing very well that they are worthy and capable of being part of the family. Their attributes, the skills, and the knowledge of the business that we are involved in. It's something that gives us pride. Tonight, ladies and gentlemen, I stand before you to present and welcome back one of our own, the son of the soil. Who are you expecting? It's like everyone now is like glued on me. Eh? You know? So I would like to welcome to you Mr. Haji Manara. Mr. Haji Manara is coming back home. Haji Manara is green and yellow. Welcome home, Mr. Haji Manara.
Na hizi tuwape salamu, na hizi tuwape salamu kwamba klabu kubwa hufanya vitu vikubwa.
Welcome back home, Mr. Manara.
Ndio maana halisi tukisema we Young Africans, kila mwenye ishara ya mapenzi atarudi anapostahili. Hakuna makando kando, hakuna kile kitu ambacho kinafanywa nje ya matakwa ya wanayanga. Kwa hiyo naomba kwa moyo mkunjufu usiokuwa na hila wala hofu, tumpokee kijana wetu, tumemlea wenyewe, kazaliwa ndani ya damu, kakulia ndani ya damu ya Young Africans. Welcome back home, man. Nilikwambia atanijoin very soon enough. Inshallah, welcome back home. Na hii ni ishara kwamba Young Africans inakwenda kujengeka katika mtazamo wa super brand. Wape salamu. Welcome back home, Malika. Welcome back home.
My brother.
Inaonekana live hii kupitia Azam Sports HD1, na sasa ni time ambayo Senzo Mbatha Mwamba Mazingiza anakwenda kumkabidhi rasmi jezi ya wananchi. Sasa Haji ni mwananchi. Waambie Haji ni mwananchi.
Haji ni mwananchi. Welcome. Umevaa Haji? Umevaa?
Nivaa.
Yeah,
Okay. Na mwache kwanza waambie kabisa kwamba chochote katika dunia kina mtazamo chanya katika kwenye kukifanya. Udhamini wa Sport Pesa, Chapa GSM, Antasport pamoja na Azam TV unatu.